Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu hapa, mwalimu wa neno la Mungu Edwin Urio. Naendelea. Shetani anaweza kukuletea mtu. Ninapoongea kwa habari ya watu wa baraka, namaanisha kwamba wako watu wa laana pia kwenye maisha. Ukifanya mchezo kidogo, kuna watu unaoambatana nao. Kuna mtu ambaye kwako unahisi ni rafiki sana, lakini tangu mmeanza kuwa na ukaribu, mambo yako yanaharibika sana. Maanake huyo mtu kwako sio mtu sahihi, sio mtu wa baraka, huyo ni mtu wa laana. Vitu vinapotea. Nataka ujiulize, tangu umekuwa na urafiki na huyo mtu, tangu umekuwa na mahusiano na huyo mtu, narudia tena, tangu mmeanza mahusiano na huyo mtu, huhitaji kusumbua watumishi wa Mungu. Tangu umekuwa na mahusiano na huyo mtu, nini kimeongezeka kwenye maisha yako? Nini kimeharibika kwenye maisha yako? Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa wanajua hata wanaponunua mtumwa, anapofika nyumbani kwao, wanaona je, vitu vinaongezeka kama vitu vinaharibika? Kwangu imekuja baraka, imekuja laana. Kwa hiyo wanaendelea kuishi naye. Sasa nataka nikuambie nini? Nisikize kwa makini. Kuna mtu umekuwa na ukaribu naye, mmekuwa na mahusiano ya kibiashara, lakini tangu mmekuwa na mahusiano ya kibiashara na yeye, wewe ni hasara tu kila siku, hauongezeki, unazidi kukua au umebaki pale pale. Ninapokwenda kukuombea kwa habari ya watu wa baraka, sikiliza kwa makini. Lazima ujue kuna watu kwenye maisha yako lazima ukae mbali na wao. Narudia tena, lazima kuna watu kwenye maisha uwaache, la sivyo utazidi kuharibika. Kuna mtu hutakiwi kuendelea kuishi naye, kuna mtu hutakiwi kuwa na ukaribu na yeye, kuna mtu hutakiwi kumpa fedha yako tena, kuna mtu hutakiwi kumtembelea kabisa, kuna mtu unatakiwa ufute namba yake kabisa, kwa sababu wewe ulifikiri kwamba ni mtu mwema, lakini kumbe ni adui. Narudia tena, kuna mtu kwenye maisha, baada ya maombi haya utakapokutana naye, jina lako linabadilika. Nisikilize, kuna mtu kwenye maisha ukikutana naye, jina lako linabadilika, utapata jina lingine. Kuna mtu kwenye maisha ukikutana naye, unabadilishwa jina, jina lako linabadilika kabisa, ama kwa uzuri au kwa ubaya. Kuna mtu utakutana naye kwenye maisha, maisha yako yatabadilika kabisa, tabia yako itabadilika, ufahamu wako utabadilika. Na ujue pia shetani atakuletea mtu ambaye atahakikisha maisha yako yanaharibika kabisa. Nisikilize, hii naongea katika roho sasa. Hapo unakoabudu, tangu unaabudu hapo, tangu huko kwenye hilo kanisa, nini kwenye maisha yako kinaongezeka? Nini kimeongezeka kwenye maisha? Hatuhitaji masuala ya kutiwa moyo. Tunataka tuone tangu umefika kwenye hiyo huduma, tangu unaabudu hapo, nini kinaendelea kwenye maisha yako? Ni jambo la kujiuliza. Ni jambo la kujiuliza. Sikiliza, kuna mtu mmoja alikuwa ana shamba zuri, na kuna mti ambaye alikuwa anahudumia huo mti sana, lakini huo mti hauzai. Akasema mimi nitaukata. Lakini mfanyakazi akaambia bosi, usiukate huu mti, mimi nataka niumwagilie, niuwekee mbolea, nione, la sivyo mwakani usipotoa matunda utaukata. Hiyo ni kanuni ya maisha. Huyo mtu tangu umeishi naye, kuna matunda yanazalika? Huo urafiki mlionao mnatembeleana, kuna nini kimeongezeka kwenye huduma yako? Wewe una rafiki yako ni mtumishi wa Mungu mwenzako, nini kimeongezeka kwenye maisha yako? Hivi unajua kuna watu walikuwa wana ndoa nzuri tu, lakini tangu aanze kuwa na urafiki na mtu mwingine, ndoa yake imeharibika. Kuna mtu alikuwa na biashara nzuri, lakini kuna mtu alikuja kama rafiki. Sikiliza, Paulo anawaambia Wakorinto, au hamjui kuwa shetani aweza kujigeuza na kuwa malaika wa nuru? Wewe unamuona kama ni mtu wa nuru kwenye maisha yako, lakini tangu umeanza urafiki na yeye, mahusiano yako tangu mlipoanza unaporomoka tu, cheo kinaharibika, kila kitu kinashuka kwenye maisha yako, biashara zinaharibika, na we bado tu upo unakomaa naye.
Maana yake hata nikikuombea huwezi kuchukua. Ndio maana kabla ya kukuombea sasa, neema ya kukutanishwa na mtu wa baraka kwenye maisha yako, lazima uyafahamu haya mambo. Kati ya watu wanaokuzunguka, kati ya watu unaoishi nao, kati ya watu ambao ni marafiki zako wa karibu sana, watu ambao mnashare mawazo pamoja. Je, hawa watu walionizunguka tangu nimeanza kuwa na ukaribu na hawa watu, nini kimeongezeka kwenye maisha yangu? Kwa hiyo ujue kuna watu lazima ufute namba zao za simu. Kuna watu lazima ukate mawasiliano kabisa. Kuna watu hutakiwi kuwatembelea kabisa, hutakiwi kutembeleana. Vunja huo urafiki mara moja. Huo sio urafiki, huo ni ushetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiu yangu ukutane na mtu muhimu kwenye maisha yako. Ukutane na mtu wa baraka kwenye maisha yako. Kuna mtu unakuwa naye karibu sana, lakini anakutia hasara tu, anakutia hasara tu, anakutia hasara tu. Ni madeni, ni madeni. Yaani huyo mtu anakuunganisha na madeni, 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 hakuna faida. Tangu umeanza kuwa na huyo mtu, tabia imebadilika kabisa. Umekuwa mlevi au kuwa mlevi. Umekuwa muhuni au kuwa muhuni. Umegeuka, una hasira, umekuwa na hurudi nyumbani mapema. Lakini haukuwa hivyo, haikuwa hivyo tangu mwanzo. Maanake huyo mtu kwako ni mtu wa laana, hatakiwi kuwa karibu na maisha yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu wa thamani. Popote unaponisikiliza, popote unaponiona, ninaomba sasa, ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya huyu anayenitazama. Hakujua, hakuwa na hii hekima. Wakati wake umepotea, bahati yake imepotea, kwa sababu adui alimkutanisha na watu wasiofaa kwenye maisha yake. Wameharibu huduma yake, wameharibu ndoa yake, wameharibu biashara yake, wameharibu mahusiano yake, wameharibu kila kitu kwenye maisha yake, na bado anawang'ang'ania. Ninaomba sasa toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba msamaha, e Bwana. Ninakusihi Bwana Yesu, geuza uso wako tena umtazame mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba wewe ni Mungu wa nafasi ya pili. Ninaomba umpatie neema mtu huyu anayenisikia sasa, akutane tena na yule mtu wa maisha yake aliyempoteza mwenyewe, yule mtu ambaye baraka zako umeziweka kwa huyo mtu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo ulimbariki Abraham, ukamwambia nitakubariki na nitakufanya uwe baraka kwa watu, uwe mtu wa baraka. Nami natamka kuanzia leo, huyo mtu neema ya kukutanishwa na mtu wa baraka kwenye maisha yake, baraka ya kibiashara, baraka ya kifedha, baraka ya kazi. Huyo mtu akutane na huyo mtu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila vizuizi vya kila aina vinavyomchelewesha. Naondoa kila aina ya tabia. Ninaondoa ile roho ya kumfarakanisha na watu, ile hasira ya kuchukia watu, kutokuwa na hamu tena na watu, kuwachukia na kuona kila mtu ni mbaya, kuona wanaume ni wabaya, kuona wanawake ni wabaya, katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua macho mtu huyu sasa, agundue yule mtu aliye naye, yule ambaye anamuita ni rafiki yake wa karibu, ambaye anamshirikisha kila siri alizo nazo. Ninamfungua macho huyu mtu sasa ili amuone. Kuna mtu, ninamuona mtu unaishi naye, Mungu alikupa kipawa kikubwa, lakini kuna mtu amekuja kwenye maisha kama mtu wa karibu sana, rafiki yako, ametumwa na adui, ameua kile kipawa, ameua ile nguvu ya kipawa. Ile nguvu ya kipawa Mungu alichokupa imekufa kabisa, haipo tena. Ile kiu ya kumtumikia Mungu, ile kiu ya kumtumikia Mungu haipo tena. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, ninamuondoa huyo mtu sasa, ninamtenga na wewe kwa damu ya mwana kondoo. Kila agano alilolifanya, kila patano, nalivunja hilo agano, navunja na hilo patano kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninatamka katika ulimwengu wa roho sasa, kile chenye kuwaunganisha ninakigawa, ninakiharibu kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa, na uwe huru milele yote katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia kuanzia leo, huyu aliyekuja kwenye maisha yako ameiondoa na kuizuia ile kipawa na karama ya Mungu kwenye maisha yako. Ametumwa na shetani. Unamwona kama ni mtu mwema kwenye maisha yako, unamwona kama ni mtu mwenye uwezo kwenye maisha yako, lakini amekuja kwa misingi ya kuzimu ili kuondoa kipawa na karama ya Mungu kwenye maisha yako. Ninamwapisha huyo mtu akatike mbele ya maisha yako na aondoke kuanzia sasa Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nasikia hasira ya Roho Mtakatifu. Ninaona watu wengi ambao Mungu amewapa vipawa na karama kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini shetani akawaletea wanaume, akawaletea wanawake, amewaletea marafiki waliokuja kutokea kuzimu, walio na purpose, walio na kusudi la kuzuia kipawa na karama ambayo Mungu ameipanda ndani yako. Kile kipawa kimezuiliwa kabisa. Amekuja kwa mbinu zote ili kuzuia kipawa na karama ya Mungu. Hivi ninavyotamka saa hii, baada ya maombi haya, huyo mtu atatoweka kwenye maisha yako. Hilo agano litavunjika, hicho kiapo kitavunjika, hilo agano litabatilika kuanzia sasa, na biashara yako itainuka tena, huduma yako itainuka tena, kile kipawa ambacho Mungu alikupa kitaanza kufanya kazi, ile karama Mungu aliyoipanda itasimama tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Ndiyo, ninaongea na mamlaka za kiroho sasa ambazo zimekuletea watu. Yule mfanyakazi ameletwa na kuzimu, umemweka dukani kwako, anaharibu biashara yako na huwezi kumuondoa tena. Katika jina la Yesu Kristo, shetani amekuletea watu, amekuja kama rafiki, ili ule rafiki yako muhimu amekuja kama mchumba wa kike na wa kiume, anazuia yule ambaye Mungu amemtuma kwenye maisha yako aje. Ninamtenganisha na wewe sasa, na hicho kiapo na hilo agano ninalibatilisha katika ulimwengu wa roho, na halitakushikilia tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, neema ya Mungu sasa ianze kukupata. Nasema neema ya Mungu ianze kukupata sasa. Ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho utakao kutenga na watu wasiofaa, utakao kutenga na watu wabaya, utakao kutenga huo moto wa Mungu uwaondoe watu wasiofaa kwenye maisha yako, waliotumwa na adui ili waharibu maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako, ukutane na mtu wa baraka sasa. Ukutane na mtu atakayebadilisha jina la maisha yako, atakayebadilisha ukoo wenu, atakayebadilisha familia yako, atakayebadilisha ndoa yako, atakayebadilisha mahusiano yako, atakayebadilisha huduma yako, atakayebadilisha kazi yako kabisa kuanzia sasa. Ile taasisi inafifia kwa sababu ya urafiki ulioanza na huyo binti. Namuona yuko binti umeingia kwenye mahusiano na yeye. Ulikuwa una taasisi kubwa sana inaenda vizuri. Baada ya huyo binti kuanza mahusiano, taasisi inaangamia. Ninakuapisha kuanzia sasa. Navunja hicho kiapo, navunja hilo agano, na hicho kifungo cha kichawi ninakiharibu kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa kuwa umesikia sauti hii sasa, maisha yako yatang'aa, utaanza upya na utastawi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Amen. I love you.